Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki ataweza kukubariki vilivyo kabla ya kufika kanisani. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ni Jumapili ambayo tunasema ya kwamba ni Jumapili ya pili katika huu mwaka wa 2023. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo Jumapili njema na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na amekupa hata kuwa na siku njema. Naomba ili tukaweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Warumi kifungu cha 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunalisifu na kuliinua jina lako kwa sababu ya wema wako ambao Bwana umetutendea. Asante Bwana ni kwa sababu ya kutuwezesha kuiona siku njema. Asante ni kwa ajili ya Jumaa hii mbili hii ambayo Bwana umetupa. Mungu ishie milele, Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Bwana tunaomba ili ukaweze kutusaidia na Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Naomba ili ukaweze kunena na mtumishi wako mpendwa ambaye anatazama neno kipindi hiki na neno lako likapate kuwa baraka kwake. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kama vile nilivyosema, tutasoma kitabu cha Warumi kifungu ni hicho cha 12 mstari wa kwanza tufike mstari wa pili. Neno la Bwana linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo lengo letu tutakuwa juu ya kujitoa kikamilifu kwake Bwana. Kama vile tulivyonena siku ya jana, tulikuwa tunaongea kumtumikia ama kuchagua kuwa na chaguo, na hasa ukitazama katika maandiko ya jana unaona ya kwamba anena sana kuhusu kumtumikia Bwana, na huku kumtumikia Bwana ndio nataka kuunganisha na neno hili kwa sababu limenena juu ya kujitoa kikamilifu kwake Bwana, sisi kama watu wake Mungu. Kujitoa kikamilifu kwake Bwana, sisi kama watu wa Mungu. Paulo akiandika kitabu hiki cha Warumi anasema ya kwamba na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mtumishi wa Mungu Paulo anaonelea mwanadamu aliyeumbwa na Mungu Mwenyezi. Kuna haja ya kutoa mwili wake kuwa kama dhabihu. Ninajua ya kwamba unaweza jiuliza, kwa maana isipokuwa kuna haya mafunzo ya mambo ya kutoa dhabihu, kufanya hivi, lakini ule mwili wako inakupasa uutoe kama dhabihu. Na ni katika ile hali ya kumtumikia Mungu, hapo ndipo unajitoa kama dhabihu iliyo safi ili kufanya ama kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye amejitoa. Huu mwili ambao Bwana amekupa ni mwili unaweza sema ni wako, lakini nataka uelewe ya kwamba mwili wako ni hekalu lake Mungu. Mwili wako ni dhehebu yake Mungu, na anatazama ili aweze kuona mtu wake akiwa amejitolea, akiwa amejitoa kama dhabihu iliyo takatifu na iliyo takatifu na iliyo hai na ya kumpendeza Mungu. Unajua Mungu akiwa juu mbinguni anatutazama sisi kama watu wake tukiwa hapa ulimwenguni, na anaangalia jinsi mimi ama wewe ulivyojitoa ili ukaweze kuwa dhabihu, ili ukaweze kutumika katika kazi yake, ili ukaweze kutumika katika huduma yake, ili wewe jinsi ulivyojitoa ili kutumika katika ile kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anatazama na anatazama na anaona ni vyema ama inastahili kwake ama kwako kujitoa kama dhabihu iliyo hai. Paulo akinena haya maneno alijua mambo ya kanisa ya Warumi na alijua jinsi Warumi walivyokuwa, kwa maana anawaomba, ni kama anawasii. Kule kusii ni kuomba. Na hata hivyo hivyo neno la Mungu linanena nasi mwaka mpya huu. Kama ninamtumikia Mungu, nikautoe mwili wangu kuwa kama dhabihu, dhabihu iliyo safi, dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo takatifu, dhabihu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mungu anapendezwa sana anapoona mtu wake amejitolea. Mungu anapendezwa sana anapoona mtu wake amejitoa ili kufanya ile kazi. Mwaka huu wa 2023, mpendwa mtazamaji, mtu wa Mungu, nataka kukusii ili ukaweze kujitolea wewe. Tambua ya kwamba huu mwili ulipewa na Mungu. Tambua ya kwamba hiyo nafsi ulio nayo ni ya Mungu. Tambua ya kwamba hata roho ulio nayo ni ya Mungu. Na kinachompendeza Mungu ni kukuona ukiwa umejitolea kabisa kabisa katika kazi yake. Tuache ulengevu, tuache hata pia kulitumia lile hekalu lake Bwana vibaya. Kwa maana tunapolitumia vibaya tumeharibu dhabihu iliyo ndani yetu, tumeharibu kilicho ndani yetu, kile chema kinaharibika. Inakupasa wewe ili kujiona na kusema ya kwamba mimi kama mtu wa Mungu nitajitolea mwaka huu. Hata kama nilikuwa mwaka uliopita mlengevu, sikuwa natambua Mungu, sikuwa nafanya mambo vizuri, mwaka huu wa 2023 nitajitolea kabisa. Nitajitolea kwa nguvu, nitajitolea, nitajikakamua ili niweze kuwa kama dhabihu iliyo safi. Kwa maana Mungu anapendezwa anapoona watu wakiwa wamejitolea hivyo. Tazama na uone Ibrahimu wakati ule alipobarikiwa na Isaka, neno linatuambia ya kwamba Mungu alimjaribu aone kama anaweza kumtoa mwanaye, kule kujaribu imani yake. Na tunaona ya kwamba Ibrahimu hakusita kwenda hata kutaka kumtoa yule mwanaye, lakini Mungu alikuwa anajaribu imani yake. Je, ili dhabihu ya kumtoa mwanaye Mwenyezi Mungu mbele yake Mungu, Mungu alipotazama aliona ya kwamba ifai, bali akajitwalia sadaka ingine njema kwake ili akaweze kutolewa kama dhabihu. Vivyo hivyo nawe kama Mkristo, vivyo hivyo nawe kama mtu wa Mungu, inakupasa ili ukaweze kujitolea, inakupasa ili ukaweze kujitoa kuwa kama dhabihu iliyo safi mbele zake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Unapojitoa kama dhabihu, Mungu anapendezwa sana. Anapendezwa na jinsi unavyofanya mambo, anapendezwa na jinsi unavyotekeleza mambo yako, kwa maana ni Mungu aliye mwema. Mstari wa pili unasema ya kwamba wala msifaitishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunapofanya hivi, tunapojitolea, tusikubali kufuata mambo ya dunia hii, kwa maana mambo ya dunia hii yatatupeleka mbali na Mungu. Mwaka huu usikubali shetani akubebeleze, usikubali mambo ya dunia hii yaweze kukushika. Kama vile Paulo anavyosema ya kwamba alihesabu mambo yote kama kitu ambacho hakistahili. Yaani nasi vivyo hivyo mambo ya dunia yasije yakatushika, yasije yakatufanya tusije tukakua mbele zake Mungu kama dhabihu iliyo safi. Mbali tuna maneno ya Mungu, mbali tungeuzwe kuwa kufanywa upya nia zetu, mawazo yetu mbele zake Mwenyezi Mungu yakaonekane kuwa mawazo mapya, yakaonekane kuwa mawazo yanayofaa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyokusudia, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyo atataka kutoka kwako kama wanadamu. Mawazo yako yawe yanampendeza Mungu, mawazo yako yawe yana utakatifu. Usiwaze mbali na Mungu, bali elekeza mawazo yako ndani yake Mungu. Elekeza mambo yako ndani yake Mungu, kwa maana wewe ni kama umejitolea kama dhabihu iliyo hai mbele zake Mwenyezi Mungu, ili uweze kujua mapenzi, hakika upate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo kamilifu. Ukifanya hivi, ukijitolea, haya mambo yataweza kukufanya kuelewa, je, ni mambo yapi ambayo Mungu anapenda? Je, ni mambo gani ambayo Mungu anataka ni yafanye?
Mwaka huu wa 2023, jiulize ni mambo yepi ambayo hivyo nimejitolea hivi kumtumikia Mungu, hivi nimejitolea hivi kama chombo mbele zake Mwenyezi Mungu, hivi nimejitoa hivi kama dhabihu mbele zake Mwenyezi Mungu. Je, Mungu anataka niyajue ama nitambue mambo gani yaliyo ndani yake? Inakupasa wewe kama mtu wa Mungu uweze kuelewa mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo. Kama Mungu anataka ukae katika utakatifu, kaa. Kama Mungu anahitaji ukae katika haki, kaa. Kama Mungu anataka ukae katika imani moja, kaa. Kama Mungu anahitaji ukae katika upendo, kaa. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyokusudia na anavyo ataka ili ukapate kuwa. Bwana akusaidie sana. Na Bwana akusaidie ili unavyojitolea, unapojitolea kama dhabihu mwaka huu, Mungu akaweze kupendezwa nawe na hata ibada yako mbele zake ikaweze kuwa ya kupendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kusikiliza neno la Mungu. Bwana akubariki sana na akuonekanie na kutakia ibada njema na Jumapili njema yenye baraka sana. Asante sana, Bwana awe pamoja nawe. Amina. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo tumelisikia siku ya leo. Hakika Bwana, neno lako limetuambia kwamba tujitoe kama dhabihu iliyo safi mbele zako. Ni kweli Mungu ishiye milele, kuna njia tofauti ambazo ni za kujitolea katika kazi yako. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ili neno ambalo Bwana umenena nasi asubuhi ya leo, Mungu likaweze kuwa ya baraka, ikasaidie mtazamaji na ikaweze hata kumtia nguvu katika jina la Yesu. Mwaka huu anapoendelea na kuwaza ili kujitolea kwake kuwa kama dhabihu, Mungu asipate kurudi nyuma, mbali aendelee na mbele. Asante Bwana kwa kunena nasi katika neno lako. Inuliwa, imidiwa, ni kwa maana unastahili. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo tukiamini ya kwamba Bwana umetusikia na utaenda kututendea zaidi. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki na kuonekanie. Asante.
Mtazamaji wangu, unapojiandaa ni kwa sababu ya kuenda kanisani, tumeweza kuhimizwa ya kwamba tuendelee na kujitoa kikamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Huu mwaka, kumbuka kuna haja ya kuendelea na kujitoa kikamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kama ni katika kufanya kazi yake, kama ni katika kazi ya kumtumikia na chochote kile ambacho ameweza kukubariki nacho, jitoe kikamilifu. Hata kama mfalme wa hii dunia ambaye ni shetani, hata kama atakupangia nini, jitoe kikamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu kumtumikia, na hakika naye Mwenyezi Mungu utaweza kuona pia nawe akikutumikia, akikubariki katika kila hali. Haijalishi uliweza kumaliza mwaka ukiwa namna gani. Ipo siku kesho yako mpenzi mtazamaji ni kubwa kuliko hii leo. Endelea na kujitoa kikamilifu na utaweza kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni jina gani ambalo unaweza kuwa umepewa katika kijiji. Unaweza kuwa umepewa na wale watu ambao uliwaita ni watu wako sana, wale ambao uliwadhamini kama mabeshte, uliwaona kama marafiki sana, wakaweza kukuwepa wakati ambapo uliweza kukumbana na mangumu. Haijalishi, lakini Mwenyezi Mungu yuko kwa sababu yako. Endelea na kujitoa kikamilifu, usije ukamsahau, naye ataweza kukusahau. Unapoenda kanisani, Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, na Mungu akubariki, na Mungu akukumbuke na akuonee mema yake. Neema yake na iweze kukutosha. Bye bye.